Mama mkwe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Mama mkwe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Tuombe. Utukuzwe Baba Mtakatifu, mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi na mamlaka, pekee wewe ndio unastahili kuabudiwa. Asante sana kwa upendo wako na uaminifu wako. Tunaenda kwa somo letu la kaya na familia. Hebu tusaidie sasa kuwa na hekima za kuweza kuongoza familia zetu, hatimaye tukawe na familia bora. Tunaomba hayo ni katika jina lako Yesu, amen. Mafuta, kila mmoja anafahamu mafuta. Hakuna asiyetumia mafuta kwa namna yoyote, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hakuna ambaye hajatumia mafuta. Kama hujajipaka, umepika chakula ukaweka mafuta. Kama hujapika au kujipaka, umetumia chombo cha usafiri. Hata kama una gari lako, umetumia daladala, umetumia pikipiki, umetumia bajaji, umetumia ndege, vyote hivi vinatumia mafuta. Ni kwa nini mafuta yanatumika kila mahali? Mafuta ni mazuri, yanasababisha kwanza katika vyakula kuwa vizuri na kuwa na ladha na vinapendeza. Unapokula chakula ambacho kina mafuta, hata unaweza kunywa maji ya kunywa kwa wingi kwa sababu ya mafuta. Gari likiishiwa mafuta haliwezi kwenda. Chombo chochote kikiishiwa mafuta hakiwezi kwenda. Ndege ikiwa haina mafuta haiwezi kupaa. Chochote kile, hata treni haiwezi kwenda. Kwa hiyo mafuta, kuna vilainishi. Hata kama wewe unasukuma mkokoteni, toroli, lazima utaweka vilainishi kama mafuta. Kwa hiyo mafuta ni kitu ambacho ni kizuri sana katika maisha ya mwanadamu, lakini pia katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaletee kisa mama mkwe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Mwaka fulani kijana alioa, kijana mcha Mungu mnyenyekevu, akaoa mke wake mzuri aliyependeza moyo wake, aliyekuwa na sifa zote za kuitwa mwanamke, aliyefanya moyo wa yule kijana kuwa una vibrate akimwona mke wake, akimpenda, akimthamini, akimjali kwa namna yoyote ile, kama baba au kama kijana anavyoweza kujali mwenzi wake, akifuata lile neno la Mungu linalosema apataye mke apata kitu chema. Binti alitulia kwa utulivu katika ndoa yake, kukawa kuna amani. Baadaye yule kijana akapata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi. Akaona yule mke wake atabaki mpweke pale nyumbani, kwa sababu nyumba ilikuwa kubwa na yule binti alikuwa hajajaliwa kupata mtoto. Ndipo yule kijana walipojadili na mke wake, wakasema tumuite mama aje akae hapa nyumbani tuishi naye. Mama naye akapelekewa taarifa kwamba sasa unatakiwa uje hapa uishi, mimi nakwenda masomoni. Mama alikuja. Alipokuja katika ile familia, mama ikawa ni mzigo mkubwa. Mama ikawa ni mateso kwa binti. Akaanza kelele, mwanangu, hivi kwa nini ulioa huyu mwanamke? Mwanamke hana kiuno, ujue anakwenda au anarudi nyuma, hana mbele wala nyuma, kasimama kama ukuni. Ni mwanamke gani huyu? Mimi huyu mwanamke anipendezi. Kijana akamwambia mama, mimi anaupendeza moyo wangu kwa sababu nalimuomba kwa Bwana. Kila kukicha mama mkwe na vitisho, mama mkwe na vitimbi, mama mkwe na ghadhabu. Akamnyanyasa mtoto wa watu. Akamwambia, mwanangu, huyu mtoto hapendezi, mbona mwili wake umepauka? Mimi anipendezei. Kijana akamwambia, yako mafuta ambayo binti huyu anayo. Binti alinyong'onyea, lakini hakumwacha Mungu.
Mchungaji juzi alitupatia kisa cha yule mama aliyechukua mtoto mchanga akamweka ndani ya sufuria la ndizi. Sasa huyu mama, binti huyu alikuwa akipika ndizi, yeye anaenda anaweka chumvi nyingi ili washindwe kula. Binti mama akimwomba maji, akileta anamwagia, akitenga chakula anapiga. Lakini binti hakuwa na maneno, aliamua kutulia miguuni pa Yesu, aliamua kumsihi Mungu wa mbinguni asimame. Ndipo yule binti, kila yule mama alipokuwa